Hapana, ni kweli dhana ya wengi wanafikiri hivyo, kwa sababu watu wanapohama kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava kwenda kwenye mziki wa gospel, watu wengi wanafikiri labda inaweza ikawa ni mambo ya kimaslahi, lakini ukweli si hivyo.
Yeah. Mm.
Usijui kwa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi nafikiri ni kwamba jambo la wito tu, yaani inapofika mahali wewe unaanza kuimba mziki wa gospel, ni kwamba ni wito ufanye kitu kama hicho. Unajua kila kitu Bwana Mungu alishakipanga, yani toka misingi ya ulimwengu, yani alishapanga yeye kwamba wewe utapita hapa, utapita pale, mwisho wa siku utapita hapa, na haswa ukizingatia kwamba Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wangu sio kwamba nimeingia kwenye upande wa mziki wa gospel kwa sababu ya mambo ya kimaslahi. Cha kwanza ni wito, kwamba wito nilionao ni nifanye kazi ya kuwa inspire watu wengine pia wabadilike, wamjue Mungu kwamba ni nani katika maisha yao, na vitu vingi ambavyo huenda vilikuwa vimeharibika katika maisha yao viweze kubadilika kwa kumjua Mungu, kwa sababu ukiwa na Mungu ndani yako haswa maisha yako yataenda sawa sawa na vile ambavyo unataka yawe. Umeona bwana? Kwa masuala ya kimaslahi siamini sana, kwa sababu mbona wapo wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava na wamefanikiwa na mafanikio mazuri tu.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni mikakati tu, unaweza ukafanya mziki wa aina yote ile na ukafanikiwa, lakini haswa mimi naimba mziki wa gospel kwa sababu ni jambo la wito ambao nimeitiwa Bwana. Sasa hivi inabidi ufanye kazi ya kubadilisha watu wangu. Si unajua kila kitu kinatoka na sauti ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimetii sauti ya Mungu, ndio maana naimba gospel na si swala la kimaslahi.
Yo.
Yeah, naweza nikaimba hata mziki wa gospel for free, yani not for, yani kutafuta pesa, no.
Mm.
Yani kikubwa ni wito kwamba watu wabadilike, na mimi akifurahi Mungu, yes, maisha yanaendelea na kuwa sawa.
Okay. Aina neno Moses Kimwaga, hivi kuimba gospel kwa mtu ambaye ni kijana ni ushamba?
Mimi ni washauri vijana wenzangu kwamba kufanya mziki wa gospel si ushamba kama vile wanavyofikiria.
Eh, yeah.
Umeona bwana, ushamba ni pale ambapo unafanya kitu na haujitambui, lakini kitu ambacho unakifanya kwa utimamu wako na unakuwa umelenga kwamba kilete matokeo gani katika jamii, hiyo si ushamba.
Eh.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu tufanye, tubadilike, tufanye mziki wa gospel, watu tufanye mziki wa kuwabadilisha watu, hususan ukiangalia mazingira na maisha yetu ya sasa hivi, kuna vitu vingi sana chungu mzima, kuna mambo ya yani, kuna mambo mengi sana ya mauaji, kuna mambo ya kujiua, si kuna mambo ya ubakaji, si ya nini. Kwa hiyo jamii yote inatutegemea sisi wasanii kama kioo cha jamii.
Mm.
Kwa hiyo tukisema sisi wote tuimbe nyimbo nyingine tu za Bongo Flava zile za kusifiana wapenzi, tutakuwa tunafunika mambo ambayo ni ya kimsingi kuyafahamu kwa watu wengine.
Mhm.
Kwa hiyo mziki wa gospel pia utatusaidia sisi pia tuweze kuibua hayo mambo ambayo yapo katika jamii. Kwa hiyo tusione kama mziki wa gospel ni ushamba, hapana. Hii ni kazi pia ya kumtukuza Mungu, lakini kazi pia ya kutuweka sisi sawa wanadamu wote, kushauriana kwenye lile ambalo tunakwenda sivyo ndivyo, ili twende sawa sawa. Umeona bwana? Kwa hiyo nafikiri hivyo, yani watu wasifanye tu mziki wa gospel, yani wakati ambapo wanakuwa labda wamepitia labda matatizo au changamoto fulani hivi ndo zinawafanya waingie kwenye, yani wakiwa na ma stress ya aina yote ndo waingie kwenye muziki wa.
Mm. Mm.